Wako wanitosha.
So kana design isu na wathi wake mundu. Haha, madam ako hapo already. Wathi very very ulinipenda lakini uko wina ndikeze. Nisi spoil the song. Ndiye na kwana wathi wene, kwa hivyo karibu sana madam. You looking very very very
Asante. Thank you so much.
and happy new year.
Thank you. Happy New Year to you.
Nishikia kasauti vizuri.
Thank you. Really excited for the year.
Aha, karibu sana huku all the way from the other side of the world.
Yes. Asante.
Anyway, karibu sana. Tuko tumekungoja kwa muda mrefu, nikakutafuta kwanza ukapotea, ukaenda mahali sitaki kusema.
Asante. Pole, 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 pole.
So karibu sana, tuambie majina, jina kwako, tuambie huyu mrembo ni wa wapi, ako the other side ama watu wafungue macho vizuri.
Asante. Thank you so much, Faith, for the invitation.
Welcome.
I'm really humbled. This is my first show, new year, na show mpya mpya.
New year, new things.
New things, actually. So I'm really humbled to be here.
Uh-huh.
My name's are Rebecca Okusi, a gospel artist, a new mother.
Wow, congratulations.
A new mother, thank you. I have a 3-month-old son.
Oh. Uh-huh.
I'm also, when I'm a mother, that means I'm married. So kwa wale ambao walikuwa natarajia, maybe tuangalie mambo ingine, lakini sio kwa marriage.
Uh-huh. Watazame muziki na interview.
Watazame muziki na wabarikiwe.
Mambo ingine waweke kando.
I thank God for my family. I thank God for everything that amenipatia this year. I thank God this is tarehe 2 na nimeanza show na nyinyi Kyeni TV. Vaa ndio dhome.
Hebu shika vizuri kama kuambia.
Vaa ndio dhome.
Fa azinasemango hivi. Ndivyo.
Vaa nivo dhome. Asante muno.
Hiyo ulijifunza wapi?
Nimejifunza tu sahi nikikuja.
Unajua gani ingine?
Ni mwatinda.
Inamaanisha aje?
Mmeshindaje? I think ni mwamuka.
What? Uh-huh.
Ngai amwathime muno.
Wow. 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 I tell you.
Yes, I know some of this.
What?
So I'm married. You can call me Mrs. Ochieng. And also you can call me Rebecca Okusi, a gospel artist.
Wow.
Yes.
Rebecca, tell us more about music. Ulianza your journey when about music?
Faith, funnily enough, I've been singing in the choir most of the time in the choir.
Yeah. Which church of?
The choir that I was singing is in Redeemed Gospel Church. And then mwaka ukienda kuisha, I realized that I could sing. I could sing solo music. Actually, let me say this on national TV. My husband encouraged me a lot. After we got married, akaendelea kunipush.
Kwanza ulifanya harusi moja ya kimataifa.
Ilikuwa nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Utatupia tu siri hii mambo ya kutushtua shtua.
Hizi siri nawarushia ma rhymes, nawachia ma numbers by the way, na ndio niwapatie hizo ma remix na everything.
Hizi siri. Aha.
So I thank God for my husband, alinipush sana. I thought nilikuwa ninafikiria okay going solo, but nikakuwa scared because niliona okay solo, there's a lot of things that comes with solo, tension and everything.
Yes.
But my husband told me, okay, this is something that is in you, you can do this.
Uh-huh. Uh-huh.
So I thank God for the support. I thank God for everything. I want to say that this thing is possible with going solo. It's possible for those ones who are scared. Unajua kuna wenye wako mahali wanasema naweza, siwezi.
Uh-huh. Yes.
You go ahead, utapata the right people.
Uh-huh.
Of course, there will be those ones who are pulling you back.
Uh-huh. Yes.
But there's somebody or two people who will push you in front. And God will bring them at the right time.
Wow, wow. Hallelujah.
Yes.
So wewe, no matter the discouragement, ukasema Mungu kama umenipa, lazima nifanye.
Yes. Yes. Yes.
Umetuambia kwamba your husband ndo alikupea the motivation kwambia go and do this thing.
Yes.
So is it your passion ama ni kitu yenye unafanya juu your husband akwambia do it?
Actually, you know, when you, okay, for those ones who are married, when you marry your husband, most of us marry our friends.
Yeah. Uh-huh. So you married your friend.
Yes. Me, I married a friend.
Why?
A friend who was advising me every time.
Uh-huh. Okay.
So I was telling him, unajua mi na feel hivi na ninaogopa. Yeye ananipatia hiyo courage ya kumove.
Ngoja tu kidogo. Unajua hapa tuko na maslay queen wangapi? Wawili. Wape tips. They should marry a friend, not husband.
Yes, when you marry somebody mwenye akujui vizuri, a friend mnajuana.
Uh-huh.
All those things that you cannot tell anyone, even your mom or your dad, you tell your friend. And then there is time, your time tuna grow pamoja before we got married. This was a friend. As in, hata when we were getting married, I was getting married to somebody I knew unajua weakness zake, najua strengths zake.
Mhm. Mhm. Wow.
So the strengths to me from him, he's not a singer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Actually, voice yake, I doubt kama iko kwa key, inaweza kuwa kwa key, but he's somebody who sees potential.
Mhm. Mhm.
Okay?
Mhm.
So when I married him, I had that.
Mhm. Mhm.
You know, in this industry, you cannot do it on your own.
Of course.
You need people to push you.
Uh-huh.
Hata wewe mahali uko, my dear, there's somebody who tell you, mama, changamka, unaweza.
Uh-huh. Uh-huh. Of course. Of course.
So you need that. You need that in your life.
Uh-huh.
So I thank God for him because alinipush kabisa.
Mhm. Mhm.
And then I went solo.
Mhm. Mhm.
Yes, I want to appreciate also a man of God who has been actually my backbone.
Mhm. Nishika kama sijui mbona imagi unaitupa. Ama inakuchokesha?
Sorry. You know, niko na sauti kubwa, so I am trying to moderate my voice.
I know.
So can you hear me?
Si wewe una moderate, kuna mwenye ana moderate.
Sorry for that.
Eh, eh, eh.
I want to appreciate a man of God. Kabla tuendelee.
Mhm.
Anaitwa Dr. Joseph,
Mhm.
Reverend Joseph Matko.
Wow.
Word yake imeni strengthen.
Mhm.
Amekuwa my spiritual dad in everything.
Mhm.
You know, you have some people who need to, wenye wanahitaji kukushika mkono.
Yes.
He's one of them.
Uh-huh.
Birthday yake ni kesho.
Wow.
So I was thinking ninaweza mwimbia tu happy birthday mara moja.
Mhm.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy.
What?
Happy birthday to you. I love you so much.
Eish, eish, eish.
Thank you for the directions. Thank you for everything that you've advised me.
Mhm.
You know, this year, Faith, this year I want to concentrate on the spiritual.
Uh-huh, uh-huh. Mhm.
I don't want to concentrate on the physical.
Spiritual.
Spiritual.
Why?
Yes, because, you know, most of the time we do the physical. We don't know the spiritual.
Mhm. Mhm.
Many things are created in the spirit before you go to the physical.
Mhm. Mhm.
Whatever you're doing now, it was created in the spirit.
Mhm. Mhm.
Kabla ukuje hapa, kabla ujue.
Wow, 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 wow.
So this year, I would like to advise somebody to concentrate on the spirit.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Thank you, Pastor.
Yes.
Yes, nene mseza jeni tusongane na Mudie Rebecca ituelezea safari yake ya wini. Kama uko na comment, kama uko na swali kwake Rebecca, ndumi ndini wa page tu ya Kyeni TV vani vothome. Umuthi twa mix no kwitha no wisi akamba na kaliko esu ingine ndo weta. Ithionze ndwi that tumio language imwe, lakini umuthi for today we are going to mix up. Ngetha bata interpreter. Ana nengu interpret. Bala mena mukose lo ba ili kwani iko nini? Kwani iko nini? Ngesistemwe kati wa moto bani menyu tukuka kwigua vocals ya mundu Rebecca ni kwitha nigua sauti unayo mama, sauti unayo, umebarikiwa. By the way, yako ni kutrainiwa ama ni talent ama it's something in you?
Glory to God.
The sauti sasa.
Sometimes you need that in you, but lazima kukuwe na practice.
Mhm. Mhm.
You must make your voice kuwe strong and that.
Mhm. Mhm.
So mimi join na people who like singing, you know, free time and everything.
Aha.
Now that schedule yangu ukiangalia venye nimeingia kwa list ya new moms in town, so inakuwa ni a little bit busy, but you have to make sure you practice.
Mhm. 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 Aha.
You look for a group that is very positive.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Shout out to MLA, MLV.
Mhm.
Okay, this is Miracle Life Voices. Women encourage sana as far as my vocals are concerned.
Mhm. Mhm.
That's my family back home. Nimewasalimia nyinyi wote, director na kila mtu.
Mhm. Alright.
Yeah.
Tunaweza pata part of tuseme hiyo song yako, the chorus part. Tunataka kusikia your vocals. Yes!
No problem.
Ama
No problem. I can do that.
Yeah, because pia kuna song zingine bado haujaweka kwa YouTube.
Bado zinangoja hapo. Zinangoja na zikiri.
Sijui unataka tulipue tena.
No.
Ehe. Mhm.
Tukirelease, you will feel it. So it's the high time kama wewe unajua unataka kuzisikiza.
Mhm. Mhm.
Make sure you subscribe.
Ah, aha.
Make sure you subscribe pale YouTube.
Pale YouTube. Mhm.
Rebecca Okusi, every handle.
Rebecca tu Okusi everywhere.
Rebecca Okusi, Facebook, Rebecca Okusi.
Mhm.
Yeah.
Sasa tunataka kusikia the vocal sasa.
Okay. So Upendo Wako, before I sing it, Upendo Wako, I was actually nikiimba, I was thanking God for everything that is surrounding me.
Mhm. Mhm. Mhm.
Every little thing.
So it was like a thanks.
It was a thanking God for everything that amenionyesha, the environment, zile vitu ametupatia free.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilikuwa nasema upendo wako umenizunguka. So nikiangalia everywhere I see God.
Mhm. Aha.
And now I was appreciating him for that.
Mhm. All right.
Upendo wako wanizunguka, upendo wako wanitosha, Upendo wako wanizunguka, upendo wako wanitosha.
Only me. We mpaka nimekuwa choked.
Glory to God.
We mpaka nimekuwa choked. Sitarudia tena, sitarudia tena, nimesikia.
Yes.
We nimeambiwa na spoiler song wenyewe niachana.
No, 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 no.
Nimeacha. Anyway, Rebecca, what is your biggest motivation in life?
My biggest motivation, actually, I'm being encouraged na life ya Jesus Christ. Na kuanga tu encouraged.
Wow.
Because the fact that ali die because of me, for me to come here and do whatever I'm doing, somebody paid for it. So me nashukuru Mungu because of Jesus, alitupatia a second chance. Kama sio Jesus, singekuwa naimba sana. Kama sio Jesus, singekuwa, you see the wedding, the everything.
Yes, yes.
I'm motivated by him. And so the directions I'm taking, I want to take on his footsteps. Some things I might not do them right, but I know there is a correction from somebody from God or somebody who follows God. So for me, my motivation is the life of Jesus Christ. Yes.
Now, when it comes to music industry, not industry, there's industry, there's ministry.
Yes.
Sasa sijui yako ina follow kwa which category, na kama ni industry utatuelezea why industry, kama ni ministry pia utatuelezea. Juu most of artists siku hizi wamejimix. Leo wako kwa ministry, kesho wako kwa industry. What is happening in music?
It's really unfortunate, Faith.
Artists, mbona mnatuchanganisha?
It's really unfortunate that, most of us, you have to have, unafaa kuwa na chanzo ya kufanya we ukuje kwa ministry.
Yes.
Most of us wame forget it's about evangelism. It's about telling people about Christ. It's about telling people this is the way to go. Because if, trust me, if I'm doing that, venye watu wanaita industry, unajua kusema industry, it's money motivated.
Yes.
Unafikiria mambo ya pesa. Most of us will not survive if it's money. And that's why you find most of the young artists wataisha haraka. Kwa sababu ulikuja ukifikiria there is some kind of thing I'm getting. Tena ukikuja unapata, okay, it's not like what I thought.
Yes.
Because you didn't have a strong vision or a strong backup to what you're doing. I would like to advise the young people, if you're getting into ministry, get into ministry. No, usichanganyike. Ukichanganyika, you lose your focus, you lose your purpose.
Wow.
Yeah.
So the young artist, upcoming artist pia ni vizuri pia ukuwe na kitu inaitwa foundation and you stick there. Juu mnaanza vizuri, kuna sijui ni wimbo ama ni maandiko inasema hivyo, lakini inakuanga hivi. Tunaanza kwa roho, tunamalizia kwa mwili.
Yeah, kwa mwili.
Tusichanganyike, yani tuikaule ni sindu, tuikaki mwango tukune sindu nesa, tukune sindu nesa, si ndio?
Niwo? Niwo?
Mwango tukune sindu nesa, tuikakune sindu nae.
Yeah.
Yes, the journey starts, Rebecca, this 2022, the beginning of the year. What are your plans? Maybe una mipango migani kwa maisha yako na pia kwa music, regardless of your mother, you are pia hapa kwa music kidogo, pia uko kazi, yani umechanganya vitu mingi. But how do you maintain that? And you have a small boy, very very cute boy. Tuanze kubook.
Yes. Actually, it needs a lot of soberness. Let me talk about being sober. As a mother, as a lady, you have to set your priorities right. When you get a baby, you want this baby. So mpaka umweke kwa schedule yako. So whatever you're doing, hata kama wewe ni minister, you have to put this baby in because this baby, we prayed for the baby and he came. So lazima tumweke kwa schedule. Balancing, it's not easy.
Was it something easy, by the way?
It was not easy. My baby is a testimony. Yeah, because we, okay, for the time we had tulioana with my husband, it's like 4 years now.
Yes.
He's a miracle baby. I would say that because tulikuwa tumeenda one places, 1, 2, 3. You know, when you get married, the next thing ni watu wa ocha huyo kwa tumbo iko aje, kwani ni nini na happen?
Mtoto, where is the baby? Kwani mweko na sendo naye?
Watu wa country na watu huku. So it becomes something, yani hata kama hutaki kusikia, it's there. So my baby came at a time when tulikuwa tumeambiwa everywhere, you guys tanzeni ile nini, your nini as much, so maybe you can start the artificial, ile mambo ya kwenda hosi na kuwekewa everything.
And that was Yani hiyo kitu ulichukuliaje? Because there are a lot of discouragement zikicome, then you are going through the same situation, unapata mbona ni kama kuna kaukweli ama like is it?
Yes. When you listen to negative things in your life, sooner or later they will come, itakufuata and you start believing them. So my first priority actually, nilikuwa naambiwa hivi, and me, I believe this, and I stick with what I believe. And God proved it because I got a bouncing baby boy. I gave birth the right way, no stress, na kila kitu ilikuwa blessed.
Wow.
So I was told that nilikuwa devastated. Let me be honest, I'm just a human being. I was devastated when something like that was mentioned. You have gotten married, you love this person. The next thing you want is a baby, you know?
Yes. Baby. Yeah.
But now ikaanza kunikujia. But I thank God through his word, I was being encouraged. I had the right people. That's what I'm saying. Most of the people don't have the right people.
Wow.
Unapata uko na shida, alafu unaenda to the wrong person, anakupeleka chini. Yeah.
Oh, so hapo ndo tunakosea, like the situation yenye uko unaenda to the wrong person.
Yeah. The wrong person.
The wrong person naye, na kuna watu baadhi wanafurahia ukiwa kwa shida.
Exactly.
There is somebody who was just celebrating because you don't have a kid.
Yes.
Na watu kama by the way in life they end up being disappointed. Juu wao si Mungu. Kama Mungu ameamua Rebecca, even hata kama ni after 10 years you love a kid, utapata.
Exactly. Yes, actually, yes.
So hizo ma negativity, how did you deal with them?
Let me be honest. Most of the time I ignored them. I ignored them and focused on what. Si nilikuwa nataka mtoi? I was preparing for the baby. That time yenye nilikuwa nakuwa expected niende ushago nijifunikie kwa chini ya kitanda na nianze kulia. I started talking to my God and I told him, I'm preparing for the baby. I know you'll not disappoint. And he did not disappoint. Our God does not disappoint. Sisi tunaweza disappoint, but he does not.
Wow. Apart from singing, apart from what else do you do?
I'm a career woman. Yes, I would say I'm an accountant by profession.
Wow. Hey, we are sorry.
But
Oh.
and I thank God for my job. Nasalimia mdosi wangu mahali huko ndio aone nimemsalimia, at least anaweza ni promote. Unaniona baba? Asante. Asante. So I do that na bado naendelea na shule. Yani nataka ni grow, yeah.
Kwa upgrade.
You know, in everything if you grow, everything becomes okay.
Yeah. Na kuna ingine umeacha.
Yes. Gani?
Kuna ingine umeacha.
Gani?
Katika hiyo? Unataka kusema mama nisichome?
Gani hiyo?
Ala, si unachezanga
Oh, okay. Okay, sorry guys, poleni.
ama vile ulienda.
Nilikuwa naenda pole pole, sikuwa nataka ku overwhelm watu sana. Yes, I'm also a volleyballer. I play volleyball. I want a shout out to Huruma Queens, mahali popote mko. Captain Maureen, Chair Lady, najua uko ushago na kula hizo mambuzi. Mary, nimewasalimia. Dama, congratulations, alipata mtoto juzi. So yeah, I play volleyball and I'm proud of it. And then I want kuna waheshimiwa ambao nilikuwa nataka ku incoming waheshimiwa nilikuwa nataka kuwarushia shout out. Paul Bitok, he's a national coach. Anataka kuingia, all the best. And then Dorcas Mwigireri, she is also a volleyball player who wants to become an MP. All the best. Shout out to you. Mintilan, najua uko ushago lakini nimekusalimia mahali popote huko. Yeah.
Alright. Thank you sana. Rede Moses Agent TV twende zeni sitha wira yukule kwake mundu mweni witu nwitha wintumia utumani waku kwa page yetu ya Kyeni TV fani vothome. Mundu Pius. Pius. Yule Pius mmoja tu mbite morning napata vyema salimia Rebecca. Masalimia sana Pius.
Nimesalimika.
Pius, amka uende kanisa. Na nisifike hapo mbele yako. Alright, nende na kusha matumani menyu. Lamo ndena kutuma up this by this is a new year. So begin with God. Make sure onetha ndwenda church at least leo, hata kama uendi kanisa shukuru Mungu tu. By the way, church begins at home. Kanisa ya kwanza ni hapo nyumbani kwako.
Very true.
Rebecca, huwezi kuwa umekosana na your husband kwa nyumba na uende kanisa.
Exactly. Hakutakuwa na breakthrough.
Eh?
Hakutakuwa na breakthrough.
By the way, mnafanyanga ile inaitangwa aje hapo kwa nyumba ama nyinyi mnamkanga mnaambia, "Ah, babe nipate mbele, nipate mbele."
Gani hiyo?
Hiyo lazima uiforce. Lazima uiforce. Sometimes unanga hiyo psyche, lakini unajipata lazima you do it for the sake of the family.
Na kama kuna mmoja ako willing kufanya, tuseme ni ka worship kidogo ama lio ka moment ya asubuhi hapo, you go before God, mnaomba ni pamoja, but the other partner, I feel like unamwamsha, unamwambia, "Ah, ngoja kidogo nilalelale, wewe enda tu, nitakupata mbele." Eh? Au unaamka unamwambia, "Ah, hiyo makelele imezidi, punguza kidogo." Umeexperience vitu kama
Siwezi sema, okay, maybe zangu ni different, sio kama exactly like that, but sometimes una feeling ni kama kuna mvutano, but you have, kuna time, sometimes hata unaamkanga unasikia, "I don't want to wake up to go to work," but you have to make it happen because that's life. Yeah.
Right. Haina maneno, haina maneno kwa sababu tunapitia mambo tofauti. Yale ya kwako si ya kwangu na yale ya kwangu si ya kwako. Kwa hivyo pambana na ya kwako, mimi nipambane na ya kwangu. Na kwa niko nini? Msafara tu unaendelea. Na tukiangalia this generation, by the way, during time of corona tumekuwa na up and down nini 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 ulijifunza that time, that period?
Wow. Nili miss socializing. You know, I'm a social person.
I know.
I missed that. I missed that kukutana na watu. And then unajua hizi gatherings, there are times you lose people, you want to go, unataka send off, waambie kwa heri. And then you find it unaifanya tu kwa nyumba. It was really, for those people who are social, ilikuwa tight. And then me, you know me, when we meet, I like hey, tuhagiane nini. But now sasa unaona ni social distance. That one for sure I missed that.
Na mentor wako kwa music ni nani? Who is your mentor?
Wow. There's a lady called Rebecca Soki. Si ati juu ako na jina yangu.
Sawa, somo wako.
But si ati ako na jina yangu. I love her passion. She's very passionate with singing. Vocals zake. Wow. I love them. Yeah, so yeah, anani inspire sana. She sings na anaenda zile notes, there are those kind of notes zenye unazisikizanga kwa TV. And she has that. So ananifurahisha sana na anani encourage. Yeah.
Na discouragement ile kubwa ushaipata since uingie kwa this ministry ya music industry, ile discouragement kubwa yenye ushaipata ni gani?
Kuna mtu ashainiambia, "You cannot make it."
What? Kwisha.
Life, life.
Aha. Akakufesa akamwambia you can't make it.
And the moment I showed her, it was, alikuwa madam.
Aha.
The moment nilimwambia I can make it, akakuwa irritated. Yeah. To an extent tulikuwa tunakaa kama tumekosana.
Alikuface tu akakwambia you can't.
Akaniambia, "Madam, always make.
Aha.
Cheza chini."
Aha.
Yeah. So nilichukua tu, ilinigonga sana. You know, that's really, everyone wants to hear you can do it.
Yeah. Aha.
Hata kama ujui, unaambiwa you can make it with the time. But sasa yeye aliniambia life, life. So that one ilini push chini sana, but with time I knew those people must be there for you to move.
Yeah, very true. Lazima kuwe na watu wa kudiscourage.
Watu wanakuhate bure.
Haters lazima.
Yes, wenye hujawakosea, lakini wanakuhate bure.
This is what I say.
Those people, you need them.
Kama una haters ama enemies in your life, you are doing nothing.
Yes.
Because lazima uko kuna watu wenye wana feel kiwaru ile time unaendelea.
Yes.
You must have such people. Na usipokosa hao, my friend.
Yes.
This is 2022. Eh?
Yes. Yes, 2020.
2022 to everything double double. Make sure ile kitu ulikuwa unafanya ume double.
Yes.
Kama ni kasong ulikuwa umetoa last year kamoja, this year at least toa double.
Exactly.
Then ulipata support, kuna watu walikam through wakakusupport, ama your first shoot wewe mwenyewe tu ukang'ang'ana na kawimbo yako ukaenda ukarekodi ukashoot, ama ulikuwa na group of people ama just a friends wakakusupport, ukashoot the first song?
There were friends who supported me, friends who did not want to be known. Those are the real friends.
Yes.
Wale wafanyangi ndio watu waone, haya, ona nimefanya. So those are the people who supported me, including, I will not stop and I will continue talking about my husband because yeye ndo amekuwa foundation ya everything. But there are people who came, people who I did not know about them, who introduced themselves to me as people who want to support me. So those people, wherever you are, you know yourselves. I want to say thank you from the deepest part of my heart. Yes.
All right. Steven, happy new year. Ni Ovamu Kuru kwa Nchenga watching live na ni Okay, salimia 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 mgeni. Sawa, amesalimika.
Nimesalimika.
Grace amesema mano okay. Huyu ashatoka. All right. Happy New Year, happy New Year to you watching live niko Ikutha Tankai. Thank you sana Erico, happy new year Faith show iko BM matiliko massive heart tuko locked. Wale watu wa Sheng ni sawa, ni sawa tuina naona. Tuelewa hii huku ni Tuna mix. Kuna watu wajui Sheng by the way, mjifunze siku hizi.
True.
Maisha kama chujui. Usiforce issue. This is here to force things by the way.
We are not forcing.
Tunaacha vitu zina flow.
Tunaenda na flow.
Tuna flow.
Yeah.
Kama mtu kameamua kuleta Sheng Sheng, usiforce issue.
Yes.
Wacha mambo iflow. Ama this una force nini? Una force kiatu ingie kwa mguu.
No.
Kama ikutoshi kutoshi.
Utaumia vidole. Yeah.
Now to your advice to the artist hapo, najua mko wengi kwa this field, mko wengi. Na vile mko wengi hivyo ndio pia mpatani. Unapata most of gospel artists siku hizi, there's a lot of enmity. There is a lot of, yani vitu mingi zinaendelea katika gospel. But ukiingia secular utapata those friends are wako very friendly, wako wanapendana, lakini ukikuja gospel, I don't know what is happening. Juu wewe umetoa wimbo yako jana. Kuna mwingine alianza 10 years ago. Hamwezi patana kwa the same platform, msimame mseme we are going to perform live, we are going to, tunaona vile huko kwingine the other side secular wanafanya collab.
Very true.
Nakumbuka tukiwa was it a Mashujaa Day? There's a song wali perform and they were a group of people.
Yeah.
Na walikama pamoja, wewe unatoa hii verse, mwingine hivi hivi, waka combine and there was something good. But ukiangalia kwa gospel hakuna kitu kama hiyo, unapata kila mtu anataka kusimama peke yake.
Oh, yeah.
Hakuna the unity. What is happening?
Okay, I would say it, I'll go back to what I said. Why are you unaanza kuimba kwa nini? The foundation. Not, you know, there are people who look in the TV wanasema mimi nataka kuwa kama ule. You don't know amefikiria nini ndio aimbe. You have to have that foundation basis. For the gospel artist, backup yako lazima ikuwe spiritual. You have to know ni nini mimi mwenyewe. Am I ministered to before I minister to people? Some people are fighting their battles.
Exactly.
That's why they bring competition.
Rudia kwa tena.
Some people are fighting their battles. You're not ready to minister to people because battles zako bado zinakuandama. So I would say, make sure you are in a position to minister to people. Make sure you are, yani unatoa kitu yenye imekubariki we mwenyewe. To an extent that mi naweza kaa chini nianze kusikiza wimbo yangu, nasikia inanibariki, naanza kuisikiza. As far as the enmity is concerned, these are people who are wako na competition. Because you don't understand your mission. Just understand your vision, your mission, and then the moment utakuwa unasikia mwenzako unamwambia, let me come and support you, because it's not a competition. It's something that Yesu akikufa alitukufia sisi wote. So hakuna haja tung'ang'anie.
Yes.
Yeah.
And how do you get your music? Like before uende ukae chini you write the music, unazipatangaje?
Unaweza kwa nimeketi na kula. Like this one, I remember, si nimekwambia nilikuwa nimekaa nikakuwa inspired with my environment. And then niko like, God, sincerely, this is so, okay, I'm appreciative of the air. Nashukuru Mungu because these things are for free. So that's what came into my mind. Na nikaanza kusema, this is your love. Hii kila kitu yenye naona, hizi occasions we go in life, marriage, giving birth, what happened to me, those are things that ni upendo wa God for you to be successful. You know, you go to the hospital and come back with your baby. There are people umewacha pale unasikia hajatoka na mtoto. So those things ndio zilini inspire. So I was like, this is a thanksgiving song. Siwezi kukwambia nilikuwa kwa fasting and prayer and then the song came. No, it came, niliangalia tu nikaona, God, you're doing a lot for me. So let me sing about your love. Yeah.
Wow. What is that one thing yenye huwezi toka kwa nyumba bila?
We, Jehovah.
Yes.
We. Kuna kitu inaitwa kibeti. Kibeti tunajua iko na vitu mingi ndani. Hizo vitu stuff za ladies.
So kwa nyumba huwezi toka bila kibeti.
Yeah.
Wow.
Because kibeti inakuanga nimeweka everything. Ukitaka kuni dismantle, chukua kibeti yangu. Yeah.
Wewe kibeti yako inakuanga na Bible?
Yeah, lazima ikuwe na Bible.
Sure.
Lazima.
Nikitoka hapa nikaangalie
Hata sai tuende kwa handbag yangu saa hii. Mnaweza tufuata? Oh, sorry.
ni uko sure nitapata?
Lazima Bible.
Nitapata Bible.
Bible lazima ikue. Bible lazima ikue because I read, okay, there was a time.
So your Bible iko kwa simu.
No. Simu natumia note. Simu nikiandika na maybe naandika note nimekosa notebook.
So you must carry Bible.
Bible ni lazima because even in the car, even in the public vehicle, there was a time nilikuwa natoa Bible. Sijui kama usha experience hiyo kitu, watu wanakuangalia ni kama hello, ukitoa Bible kwa gari.
Huh?
Let me be honest.
But hata oh, unakaa tu kasele queen ka. Mbona unataka kutuchanga? Lazima nika confirm by the tukitoka hapa I'll make sure I'll confirm that.
Yes. You will do that. Let me tell you, the Bible has to be in my handbag.
I will.
And then unapata hata when I'm packing it, nikisikia sijaeka kitu, ni Bible nasikia sijaeka.
Wow. So Bible na handbag lazima.
Yeah, sio handbag, alafu na sasa unajua vipodozi nini, you can see lazima and everything.
I know.
Yeah.
And your motivational verse in the Bible ni gani?
Isaiah 40:31. Those who trust in the Lord shall renew their strength.
Wow. Wow.
I love that.
Ash!
I love that word. You know, it's not that God, when you trust in God, He will renew your strength. No. I want you to go back to that word. Inasema, those who trust in the Lord. Hiyo kutrust kwa God ndio una renew strength yako.
Wow.
Sijui kama unashika hapo.
Nakashika vizuri.
I love that. Every time I'm going anywhere, I'm preaching, lazima ni mention that verse.
You preach.
I preach. Kama wewe ni minister, you have to preach. If you are a gospel artist, you have to preach.
So wewe una preaching, eh?
I preach a lot.
Hey, my friend. Asimebarikiwa.
Neema, neema.
Do you go for invitation maybe kwa church, umekuwa invited somewhere to go and perform? Ni function pia za maharusi ama function pia, any function tu.
Yes. I go to any function, not necessarily to sing. Sometimes naenda na kuwa ministered pia mimi. When I go there, I'm going because of sometimes I want to be ministered to. Sometimes kuna hiyo njaa spiritually you need. Sometimes naweza kuwa nimepanga naenda kuimba, alafu niende nipate, okay, I can minister. Than minister through song, I minister through word.
Wow. Na ni kitu gani ushaifanya maybe through this function ama to anything ukasema, wow, this thing at least, eh? Acha niseme kwa function sana sana. Maybe umetoa uka preach ama you go and sing, you did that thing and was like, wow, I made it. Na ingine ukafanya ukasema hapa, hey, kimeumana. Of course there are those things we must do, unasema hapa.
I would say, nimeanza ministry yangu just the other day. So most of naweza sema sahii nimekuwa, yani vitu zimekuwa positive because I'm growing. Zimekuwa positive. So far sijapata, I would say, a disappointment. And I usually say there is no disappointment. Sometimes unafikirianga ni disappointment. Maybe God is trying to show you something through that disappointment. So me, most of the time when I go, I'm really encouraged when I talk about something and then I feel that people are getting it and wananifeel. Unaona? As in, una feel ni kama whatever I've ministered, watu wameweza kufanya nini kuget what, than umeenda mahali and then nobody is listening to you.
Yeah. Yes.
Yeah.
All right. Aha, nende tuende na kuminukilia, design yesu musisa wa Kyeni TV. Etha niwenda kwika collab no kuthatebia kana no by the no kuthaika collab kana wa abangire team C team solo mpaka mwisho. Ha, tukuna tujibu hiyo. Leo ni kule kwa kama Rebecca Ntwitha pia uitumia kwa page ya Kyeni TV vani bothome na etha wina functions kana nukwenda mundu akwikata kuku encourage, eh? No we want wena ena ma vibes bano. Mentorship with can with we silite hardship of life, unanida mtu amepitia kitu kama hiyo, at least kwambia kuna kitu mbaya kama uko in a situation una mtu anakusupport, wenye wako wanakupea only negative things. No, go for somebody mwenye ukisikia testimony yake utasema, oh God, I thought yangu ni worse, kumbe yake ilikuwa worse.
Yeah. Yeah. Very
Ukipata kitu kama hiyo utafeel yes, now you go back to your ways. Anyway, you plan to Nicolampo and na nani? Ama wewe kwanza, for now you are going to do it alone?
Oh, there's a gentleman that we have talked to. Sahii tumeongea tu na yeye. There's a collabo. Actually naweza sema inaiva. Yes, I don't want to mention a lot of details about it, but he's a very good gospel artist and let me say gospel minister. And I would like wakati inatoka nita introduce even on my channel.
So anybody maybe pia wenye wana watch, mtu anataka kufanya, mnaweza communicate.
We can communicate. Actually, my handles zangu ni rahisi tu zote.
Rebecca Okusi.
Facebook, YouTube, Twitter, and every Instagram. Yeah.
Unajua kuna pia msanii ako pale ako na that talent but ajui ataanzia wapi.
Yes.
That person ajui kwenda studio, ajui maybe kuna kitu inafanyikanga. Mtu anzaje by the
Actually, I would advise, the moment you know you have that, usikuwe na mbio. Just be cool, be calm, and then start na the right, most of the time tunatakanga kwenda fourth floor na tujapitia ground floor.
Yeah. Aha.
You know, there are things that you should follow ndio uanze hii maneno. Sio ati niko na sauti, naenda studio leo juu niko na sauti, wacha niimbe leo wimbo itoke na niweke YouTube. No. It's easy, it can be easy like that. But venye tu iko easy hivyo, ndio utaona ikiwa easy kudiscourage watu na kukua disappointment. So I would say once you know it, go to the right people. You know the right people.
Yeah, the right people, sio upcoming artists, people who have dwelt in this ministry and they have grown na tumeona matunda yao.
Alright. Patrick anasema Isli watching huyo msanii kabila gani please? Why? Ha? Okay. Sawa, tujibu hiyo.
Mi ni Mkenya.
I like that. Wewe ni Mkenya. Wewe kabila ache kabisa.
Mkenya mzalendo.
Hao wanashinda ukizungu na wakaiwa ni wapi? My friend, ni wa Kenya, si wa America.
We are Kenyans.
We are all Kenyans, eh?
Yeah.
Kizungu imekuwa mingi.
Yeah.
Nilikuwa nikwambia vibaya lakini nimeacha. Anyway, Joshua Matheka anasema in tuko pamoja. Thank you sana kwa kuendelea kutuwatch. Asanteni sana. Tupe your kwa social media platform mahali watu wanaweza kupata, na pia if you have a number yenye unapeana, na kama upeani tuambia watu wangu watakupata wapi.
Okay.
Yes.
Social media nimesema very easy.
Naonyesha kama mic vizuri, sijui unataka nikimbie peke yake.
Oh, sorry. Sorry, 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 sorry. Ah, this technique na. Social media very easy. Rebecca Okusi, every platform. Twitter, Instagram, Facebook, and YouTube. And then there's a number that I don't know kama ndakupatia.
Unaweza wapea if you're okay with that.
Yes.
Kama you are not okay with that, we remain with Rebecca Okusi twende inbox.
I'm okay with that.
Yes. Aha.
This number ni ya mafans. So ni 0799 888 195.
Ai. Ayo tuliweka map za Kenya kwa simu. Simu zileka map zingine, password zingine hatuelewi. Na tupeleke tu pole pole, peleka watu wangu slow motion.
Okay. Wacha niwapeleke pole pole.
Wanataka kupata namba vizuri.
Pole pole tu.
Ujue kama kuna mtu anataka kuteka chai mahali. Christmas ilisha.
You're welcome to call me provided you know kuna masaa. So unajua zile masaa?
Kuna masana by the way, ako already si unaona kidole iko marked.
Yeah, kuna masaa. 6, yeah, actually. Let me try and do this so that ikae. Masaa ni tuseme from 9 working hours.
Working hours. Yes.
9 to 6. 9 to 6. 0799 888 195.
All right.
Yeah.
Tukimalizia Rebecca, your general final words. Yenye una feel like free nikitoka hapa kama sijaongea hiyo nitakugonga na mawe.
Yes.
Sitaki unigonge na mawe.
Very true. Okay. At this point, tuko mwaka ya elections, isn't it? And I feel in my heart that I need to advise the young people. As a country, we have suffered a lot during elections. You know your strengths, you know your weaknesses. Tukikaribia hii mambo ya election, please let us love our neighbor, let us love one another, let us forget where we are coming from. That's why I've told you I'm a Kenyan, because tukiangaliana hapa, the damu yenye inapita kwa mishipa yetu ni the same color, and we don't need to know huyu ametoka wapi, huyu anaenda wapi. The only thing we know is that we are brothers. And then during this election, please be busy doing something. Kama ni kuvote, vote peacefully. That's my advice, my overall advice to the young people. Tusitumiwe vibaya. Nimesalimia ML, Miracle Life Assembly, MLV, the Praise and Worship team, nimewasalimia. RGC Huruma, nimewasalimia wote. I appreciate Archbishop Arthur Kitonga. I love you so much. Nimesalimia Mama Gabu. You know me, I like, nataka kusalimia wale watu tuko nao sasa. Mama Gabu mahali popote yuko, nimekusalimia sana. Nasalimia watu wote wa Huruma Queens, the players wote nimewasalimia. Happy New Year to you all, my friends and family.
All right. Thank you sana, shukran sana kwa kukuja. Thank you pia for good work you are doing. Na pia congratulations for the Albert.
Thank you. Thank you.
Unajua na producer wetu anaitwa Albert.
Ndio ukimwita nikashindwa.
Kwa hivyo
Kwani ameshaanza works?
Hey, Albert, nimeona uko na kapumpum kengine hapo, very cute.
Yeah.
Kwa hivyo kama you have a baby girl there, start connections.
Thank you.
Tumalize vitu mapema mapema.
Yes.
Kwani iko nini, si ndio?
Yes.
All right. Thank you sana musisi wa Kyeni TV niko hata mnetu ni wa kilungu cha kithaitho masasu makalumbeta tuminia design isu. Happy New Year, happy happy New Year. Thank you sana nikuitha mwithi tumwendo makwa manguvu ngitungia muvea sana. Nesi kwithila by the way. Simon ndula no tungia muvea our families. Twese uthukumba bado na producer, twese uthukuma tolwa iya. Uzi kana families netoliwe. Kwa thank you sana nundu wako tunenge pia mwanya wa kutwala tuthukume. Nja kuna familia uko hapa, juu Christmas tulikuwa hapa.
Ha? Kuna family nakupigia simu, tunakutaka nyumbani, but they gave us a peaceful time. Kwa hivyo tunashukuru sana our families pia. Thank you kwa wenye walituombea juu tulikuwa tunaomba hapa pia, kuvuka mwaka tukavukia mwaka hapa.
Very.
So we thank God for everything. As the year begin, always remember this. God is always there for you. Kama kuna jambo linakusumbua, etha ve kĩndũ kyũkũthĩny'a, ndũkasembe kũya kwa ala makũnanga tũla twĩndũ kũu. Ĩkala mboya ni pray, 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 pray. Ona etha maũndũ metha mailye ata nĩ kwĩtha kĩla ũndũ w'onthe ve ũndũ mũnene kwa Ngai na ve ũndũ wĩka ata. Leo nilikuwa ninawasomea maandiko inasema, God before akulete in this world alikuwa anajua purpose yako.
Very true.
Before akuweke in your mother's womb, alikuwa anajua Rebecca from A to Z.
Yeah.
So hawezi kakuleta dunia yenye huwezi survive.
Exactly.
So hakuna kitu ngumu.
Yeah.
We only need to pray and ask God, when is my turn?
Yeah.
Only that, when is my turn? And when you put that first, everything will be wow. So nĩ mwish mwaka mũseo, mwaka wa baraka, mwaka mwathime, na maũndũnĩ onthe, Ngai vĩtya Ngai mbee. So thank you sana producer, thank you sana mũndũ wĩ camera person, asanteni sana kwa kujitolea. Till next time, twĩtiwa na wathi wake utatupperformia your song, and then from there we call it a day, not a day, we call it a what? Ĩndĩ nye nĩvata na nyani ona ngena kĩthani kwenda kwakwa twĩkala vatu nene, lakini ũndũ wa masa matusembethetie kwa oyu tiwa nesa. Till next Sunday, goodbye.